TV moja kwa moja leo tuko tena kama nilivyokuambia kwamba tuko katika jiji la Arusha kuweza kuzungumza na wakazi wa Arusha kuhusiana na agizo lile la serikali ambalo lilitolewa kwamba kila sehemu lazima kuwe na maji, and then mteja kabla hajafika kuhudumiwa basi aanze kunawa mikono ndipo aweze kuhudumiwa, si ndio? Eh bwana, tayari niko na mwanadada bwana, naenda kuzungumza naye. Mwanadada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Unaitwa Ana. Ana, mbona sauti iko chini sana?
Leo nimefunga.
Ana amekwambia amefunga. Ana, tunataka kujua vipi ofisini kwako wateja wanakuja hapa wananawa mikono kama ilivyo ulivyoweka hapa ndoo au inakuwaje?
Yeah, wengine wananawa mikono lakini wengine kweli hawapendi kunawa mikono.
Wengine hawapendi kunawa mikono. Sasa kwa wale ambao hawapendi kunawa mikono unawachukuliaje?
Ambao hawapendi kunawa mikono, kwanza nauliza kwa nini hawapendi kunawa mikono. Mwingine atakwambia kwamba nimeshanawa kwa jirani. Lakini ukimwangalia hajatokea kwa jirani, unajiuliza sasa shida ni nini? Mwisho wa siku nasimama hapo nje naambia tafadhali, naomba uje unawe mikono ndio nimhudumie. Lakini asilimia kubwa kweli hawapendi kunawa mikono.
Kwa hiyo asilimia kubwa hawapendi kunawa mikono. Kama hawapendi kunawa mikono, sasa wewe rai yako ipi kwa serikali?
Hawapendi. Rai yangu mimi kwa serikali, sijui watu washurutishwe kwa namna ipi, lakini kitu ambacho mimi nimegundua kwa sababu mwenyewe napenda kunawa mikono. Kwa hiyo natamani sijui wafanye kitu gani ili watu waweze kunawa mikono kwa bidii, hata mpaka kwenye daladala. Wanawe mikono kabla hawajaingia kwenye gari.
Yes, wewe hapa watu unawanawisha mikono kwa sabuni au kwa sanitizer?
Ah, sana sana wananawa kwa sabuni, maana wengi wanakuambia wanaogopa hiyo nyingine, sijui sanitizer, wanasema eti wanapoingia jikoni saa ingine wanasahau kunawa mikono, wanaogopa kulipuka. Kwa hiyo wananawa kwa sabuni na unakuta unamsimamia, naomba unawe mikono. Ingawaje saa ingine anaingia ofisini akiwa amechukia kwa sababu umeona kama vile ni mchafu, lakini unakuta unamshurutisha anawe mikono ndio aingie ofisini.
Bwana Ana, si ndio?
Yeah.
Ana, tunashukuru sana kwa kuweza kutupa muda wako na kuweza kuzungumza, lakini tunaona kuna wateja hapa, ndugu zangu, kuna wateja hapa.
Aha.
Nakutana na mteja huyu, ngoja niende dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe ukiwa kama mteja, vipi kuhusiana na swala la kunawa mikono?
Sijaja.
Umenawa mikono kama maji yalivyowekwa pale na dada Ana?
Ndiyo nimenawa. Kwanza nikifika hapo lazima ninawe mikono niingie ndani.
Kwa wale wateja wenzako ambao hawataki kunawa mikono unawazungumziaje?
Sijui unaisukia tu kama kibanio, lakini nami nataka nisuke, maana sikitaka si zinafunguka haraka.
Kwa kweli wanawe mikono kwanza kwa sababu ni hatari hata kwa wao pia.
Yes, unasema kwa sababu ni hatari hata kwa wao pia, lakini vile vile nyumbani kwako unafanya zoezi kama hili?
Nilikuwa angalau hata nibana, lakini yani isiwe hivi, yani ikae kama vile imezinduliwa.
Nafanya ndio, nikifika mlangoni lazima ninawe ndipo niingie ndani kwa sababu kuna ndoo, kuna sabuni, maji, kila kitu.
Yes, dada anakwambia kwamba hata nyumbani anafanya zoezi hili kama anavyofanya hapa. Kwa hiyo bwana, kubwa zaidi na nataka nikwambie tu kwamba hili zoezi sio kwenye maofisi tu au kwenye sehemu za biashara, sio sawa. Hata nyumbani hebu tekeleza hili agizo la serikali kwamba unanawa mikono kila wakati kuhakikisha basi tunajikinga na maambukizi ya corona, si ndio? Vitu kama hivyo. La kwangu jina naandika Majimbo wa TZ, ukipita pale Instagram unaandika hivyo, lakini vile vile YouTube pale unaandika Majimbo wa TZ, halikadhalika unaifuatilia Sunflower Media's Music, ndio habari ya mjini kwa sasa hivi, si ndio? Wengi wanaijua hii Sunflower. Bwana, nimetoka kuzungumza na mwanadada hapa, naenda kuzungumza na mwanadada mwingine kama ilivyo kawaida, si ndio? Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Poa sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel. Bwana, mambo yako vizuri, si ndio? Bwana, kuna agizo lile la serikali kunawa mikono kila wakati. Vipi wewe ulipofika hapa umenawa mikono kama ilivyo kawaida?
Mi kila wakati nanawa, pia nilipoingia nimenawa.
Ulipoingia umenawa, na nyumbani kwako unafanya kama hivyo?
Eh, kila mahali ninapopita nafanya kama hivi.
Dada Angel anakuambia kwamba na yeye kila mahali anakopita anafanya kama hivyo, hata nyumbani kwake anafanya vitu kama hivyo, si ndio? Bana, kama nilivyokuambia kwamba ni lazima kunawa mikono, sio tu ofisini au sio tu sehemu za biashara, vitu kama hivyo. Unanawa mikono kila wakati, hata ukiwa nyumbani kwako unatakiwa utekeleze agizo hili hapa, si ndio? Bana, la kwangu jina unaandika Majimbo wa TZ, pale Instagram unapatikana hivyo, lakini YouTube unapatikana hivyo hivyo, lakini zaidi zaidi kabisa unaweza kaandika pale Sunflower TV, ndo habari ya mjini, unaweza kaenjoy vitu vizuri sana. Usiache kubonyeza kile kikengele kwa sababu ya kuweza kupata update zote ambazo tunaziweka pale kwa muda wowote ule ambao wewe utakuwa online, si ndio? Hivyo yani.